Wa ahlani wa sahlan wa marhaba, kaifa halkum bihair, alhamdulillah. Kaifa anta, vipi we hali yako? Natumai kwamba mzima wa afya, lakini kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu kufanyia shifa na ahueni uweze kurejea katika hali yako ya kawaida kila siku ile ambayo unaitumia kujipatia riziki yako kila siku. Lakini pia nakukumbusha kuwa Mashishi TV pia tunahusika ama tupo tayari, tupo special kuweza kwako wewe mtazamaji, lakini pia mteja wetu ambaye unajiuliza ni wapi nitapata kampuni bora ambayo inaweza kufunga vifaa vya CCTV camera, basi jibu ni moja tu, Mashishi Technology. Tunajihusisha kwa kufunga CCTV camera ambayo unaweza kuicontrol ama kucontrol kamera hizo popote pale ulipo kupitia simu yako mkononi popote pale ulipo. Tunafunga kamera ama CCTV camera katika sehemu mbalimbali, kumbi za starehe, sinema, lakini pia ofisini na hata majumbani. Lakini kubwa zaidi, ukitaka kuwafahamu zaidi na kupata huduma zetu, basi nenda kule Instagram, unapatikana kama Mashishi Technology. Lakini pia kwa undani zaidi, huduma zaidi, sisi tunakuambia piga simu moja, tunakufuata popote pale ulipo ndani ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Namba zinazopita kwenye screen yako basi zichukue, ndivyo ambavyo utakavyo ukizipiga basi ni simu moja tu, sisi huwa tunafika hapo popote pale ulipo. Mashishi Technology tunasema kwamba tupo kwa ajili ya kuweza kukulinda wewe na mali zako. E bana, kama inavyojulikana kuna sakata naloendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club. Issue ya wachezaji mbalimbali kuweza kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu wakiweza kujulikana tayari wameweza kuwekwa hadharani ni Clatous Chota Chama pamoja na Nassor Kapama. Lakini pia kuna taarifa ambayo imeweza kuzuka. Hizi ni taarifa za ndani kabisa ambazo zinaeleza kuwa muda kuanzia sasa, muda wowote kuanzia hivi leo na siku zinazoendelea, uongozi wa Simba tayari utaweza kutangaza kuachana na baadhi ya wachezaji, na mmoja wapo wachezaji ambao wanatarajiwa kuachwa ambao tayari wamesha kuachwa, lakini kinachosubiriwa tu kwa umma ni kuweza taarifa kuweza kutangazwa ni General Moses Phiri ambaye tayari uongozi wa Simba umeweza kukaa na kuweza kukubaliana kuweza kumpa thank you Moses Phiri, ambapo za ndani kabisa katika chanzo cha kuaminika na klabu ya Wekundu wa Msimbazi inasema kuwa mshambuliaji Moses Phiri ameweza kuvunja mkataba ili aondoke klabuni hapo. Moses Phiri ameandika barua ya kuvunja mkataba wake, jambo ambalo linadaiwa kubarikiwa na mabosi wa Simba, hivyo muda wowote huenda wakatangaza kuachana naye Moses Phiri. Jenerali kipenzi cha mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wengi wakimpa mzee wa saluti, akiweza kufanya makubwa ama ameweza kufanya makubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia licha ya majeraha ambayo yameweza kumsonga songa ama kumgharimu, basi ndivyo ambavyo kiwango chake alivyoanza mwanzo kilikuwa tofauti na mara baada ya kupata majeruhi, na hivyo ndivyo ambavyo muda kuanzia sasa, muda wowote uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club utatangaza kuweza kuachana na baadhi ya wachezaji wao katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufanyika siku za hivi karibu. Lakini mmoja hapo katika chanzo cha kuaminika kabisa, mabosi wa Simba wameweza kubariki mkataba ambao Moses Phiri ameweza kuvunja, na hivyo ambapo Moses Phiri yeye aliweza kuandika barua kuvunja mkataba, jambo ambalo linadaiwa kubarikiwa kupewa baraka na mabosi wa Simba, hivyo muda wote huenda Simba wakaweza kutangaza kuachana na Moses Phiri. Hizi ni za ndani kabisa katika chanzo cha kuaminika. Simba ameweza kumpa thank you Moses Phiri. Hivyo muda kutoka hivi sasa wana Simba ama watu wategemee muda wowote kuanzia hivi sasa uongozi wa Simba ndio kuachana ama utaenda kutangaza rasmi kuachana na General Moses Phiri, mzee wa saluti. Mimi ni na michezo wako leo hata Super FM report wa Mashishi TV official Moto Msinaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la official Moto Msinaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kwa nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa. Walafu wa minkum.